Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni juu ya kifo cha mchezaji wa klabu ya Liverpool ajulikanaye kwa jina la Diogo Jota. Sasa bwana, kutokana na vyanzo mbalimbali kuripoti bwana kufariki kwa Diogo Jota ambaye alizaliwa 1996 na kufariki mnamo 2025. Sasa mchezaji huyo Diogo Jota amefariki kwa ajali ya gari ambayo imetokea na yeye akiwemo ndani na amefariki. Ikumbukwe Diogo Jota ni nyota wa timu ya klabu ya Liverpool ambao wanapatikana nchini Uingereza huku akiwakilisha nchi ya taifa la Ureno. Sasa Diogo Jota ni taarifa ambayo imewashtua wengi wapenzi wa soka na wadau wa kandanda juu ya kifo cha mchezaji huyu Diogo Jota akijulikana kama ni muhimili nguzo wa klabu ya Liverpool. Na ikumbukwe kama Jota alitoka katika timu ya Wolverhampton, alipitia huko, ni mmoja wa wachezaji wasumbufu makatili, anaweza kucheza false number 9, anaweza kucheza winga, anaweza kaua, yani nafasi zote za mbele yuko vizuri kucheza. Sasa kwa wadau wa soka hii ni taarifa mbaya ambayo imewatokea kwa siku ya leo, kifo cha mshambuliaji huyu wa klabu ya Liverpool Diogo Jota. Sasa Liverpool yenyewe bado haijatoa uthibitisho rasmi kwamba mchezaji huyu ni amefariki kwa nani, ila vyanzo mbalimbali vimesharipoti kifo cha mchezaji huyu, ikiwa hata ukurasa wa Goal ambao unafuatiliwa sana Ulaya nao umeripoti kifo cha mchezaji huyu Diogo Jota. Sasa wachezaji mbalimbali wa Liverpool wa nini nao wanaendelea kuposti baadhi kabla peji yao rasmi ya klabu haijapandisha. Kwa kinachoendelea, hii ni moja ya simanzi sana kwa wadau wa soka, wadau wanaopenda mpira juu ya mchezaji huyu. Na ikumbukwe Diogo Jota ametoka kubeba ubingwa wa ligi msimu uliopita na klabu yake ya Liverpool, na leo anaaga dunia kutokana na ajali. Sasa asante sana, endelea kufuatilia na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani, kijamii ambazo nitakuletea. Diogo Jota ametia simanzi sana. Uwe na siku njema. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni juu ya kifo cha mchezaji wa klabu ya Liverpool ajulikanaye kwa jina la Diogo Jota. Sasa bwana, kutokana na vyanzo mbalimbali kuripoti bwana kufariki kwa Diogo Jota ambaye alizaliwa 1996 na kufariki mnamo 2025. Sasa mchezaji huyo Diogo Jota amefariki kwa ajali ya gari ambayo imetokea na yeye akiwemo ndani na amefariki. Ikumbukwe Diogo Jota ni nyota wa timu ya klabu ya Liverpool ambao wanapatikana nchini Uingereza huku akiwakilisha nchi ya taifa la Ureno. Sasa Diogo Jota ni taarifa ambayo imewashtua wengi wapenzi wa soka na wadau wa kandanda juu ya kifo cha mchezaji huyu Diogo Jota akijulikana kama ni muhimili nguzo wa klabu ya Liverpool. Na ikumbukwe kama Jota alitoka katika timu ya Wolverhampton, alipitia huko, ni mmoja wa wachezaji wasumbufu makatili, anaweza kucheza false number 9, anaweza kucheza winga, anaweza kaua, yani nafasi zote za mbele yuko vizuri kucheza. Sasa kwa wadau wa soka hii ni taarifa mbaya ambayo imewatokea kwa siku ya leo, kifo cha mshambuliaji huyu wa klabu ya Liverpool Diogo Jota. Sasa Liverpool yenyewe bado haijatoa uthibitisho rasmi kwamba mchezaji huyu ni amefariki kwa nani, ila vyanzo mbalimbali vimesharipoti kifo cha mchezaji huyu, ikiwa hata ukurasa wa Goal ambao unafuatiliwa sana Ulaya nao umeripoti kifo cha mchezaji huyu Diogo Jota. Sasa wachezaji mbalimbali wa Liverpool wa nini nao wanaendelea kuposti baadhi kabla peji yao rasmi ya klabu haijapandisha. Kwa kinachoendelea, hii ni moja ya simanzi sana kwa wadau wa soka, wadau wanaopenda mpira juu ya mchezaji huyu. Na ikumbukwe Diogo Jota ametoka kubeba ubingwa wa ligi msimu uliopita na klabu yake ya Liverpool, na leo anaaga dunia kutokana na ajali. Sasa asante sana, endelea kufuatilia na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani, kijamii ambazo nitakuletea. Diogo Jota ametia simanzi sana. Uwe na siku njema.